Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Kocha Gamondi ameivunja rekodi kubwa tokea aanze kuitumikia klabu ya wananchi da Young African. Ameivunja rekodi kubwa katika mechi ya dabi ya Kariakoo, mechi ambayo ilikuwa ni mechi ngumu kweli kweli, na mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa sana na mashabiki wengi wa timu hizi mbili pinzani, yani Yanga pamoja na Simba. Ilikuwa ni mechi ngumu kweli kweli, mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo imeweza kuchezeka katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 kamili jioni tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2023. Kocha Gamondi, kocha wa klabu ya Young African, ameivunja rekodi kubwa kwa mara ya kwanza kwa kuibuka na ushindi wa nguvu na wa kibabe katika mechi ya dabi ya Kariakoo. Kocha Gamondi ameivunja rekodi kubwa. Wengine walimkatia tamaa Gamondi wakizani kwamba kocha huyu hana uwezo wa kuweza kuwazibu Simba Sports Club, lakini hatimaye ameamua kuivunja rekodi. Kocha Gamondi ni kocha mwenye kiwango cha hali ya juu, ameweza kufundisha klabu nyingi sana barani Afrika, hata Wydad Casablanca pia amewahi kuifundisha, licha ya kwamba watu wengine wamekuwa wakimkatia tamaa, lakini sasa ameweza kuaminisha kwamba yeye ni kocha bora na ni kocha mwenye kiwango cha hali ya juu. Tunaona kazi ambayo ameifanya katika mechi ya dabi ya Kariakoo ni kazi kubwa sana ambayo ameweza kuifanya kocha Gamondi, na ameweka rekodi kubwa ambayo kamwe haitokuja kufutika. Tunaona mechi ya dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club dhidi ya Young African, mechi ambayo iliweza kuchezeka majira saa 11 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunaona kocha Gamondi kikosi ambacho alianza nacho ni kikosi ambacho alikuwa anakiamini kuwa akianza nacho kitaweza kumpa ushindi wa nguvu na wa kibabe kweli kweli, lakini hatimaye tukaona kipindi hicho cha kwanza tukaona Yanga waliongoza kushinda goli moja ambalo lilifungwa na Kennedy Msonda, lakini pia kwa upande wa Simba kipindi hicho cha kwanza nao wakaongoza kwa kushinda goli moja ambalo lilifungwa na Kibu Dennis Mkandaji. Hatimaye kipindi cha kwanza hicho chote mpaka kinamalizika, wote walikuwa wamefungana goli moja moja, walikuwa na sare ya 1-1 kipindi hicho cha kwanza. Kumbe bado kocha Gamondi, kocha mwenye kiwango cha hali ya juu, alikuwa bado anazidi kusoma mchezo, alikuwa bado anazidi kuangalia ni kipi akifanya cha tofauti ili aweze kuibuka na ushindi. Bado kabumbu ikaendelea kuwa ya moto na mpaka dakika 45 zikamalizika, lakini bado mwamuzi akaongeza dakika 2, lakini bado mpaka zile dakika 2 zikawa zimemalizika, mechi dakika 45 ikamalizika, bado wote wakawa wametoka sare timu mbili hizi, Yanga pamoja na Simba 1-1. Lakini bado Gamondi alikuwa bado anazidi kuchunguza mchezo akihitaji kuja na kitu cha tofauti ili aweze kuibuka na alama tatu za nguvu na za kibabe, kwa sababu alijua kabisa moja kwa moja kwamba anacheza na timu ngumu Simba Sports Club, Simba ya kimataifa, Simba ambayo imeweza kucheza mechi kubwa na zenye viwango vyao za kimataifa barani Afrika. Hatimaye muda wa breki ukafika na wakaenda kupumzika. Kumbe bado Gamondi alizidi kuchunguza mchezo na alihitaji kuja na kitu cha tofauti ili aweze kukionyesha katika kipindi hicho cha pili. Ni baada ya mapumziko kuisha, kipindi cha pili kuanza, tukaona kabumbu sasa ilipoanza tu mambo yakaenda sivyo, Yanga wakaja juu na jinsi kocha Gamondi alivyokuwa amekipanga kikosi chake, alikipanga vizuri kweli kweli, huku akiamini lazima ataenda kuondoka na alama tatu za kibabe mbele ya wapinzani wake wakubwa Simba Sports Club. Hatimaye tukaona Simba walianza kupoteana kipindi hicho cha pili, lakini Young African wakazidi kuumiliki mpira kama kawaida. Tukaona kipindi hicho cha pili Stephane Aziz Ki ambaye alifunga goli la kibabe kweli kweli ambalo pia liliwacha hoi mashabiki wa Simba, goli ambalo liliwakosha sana mashabiki wa Yanga, wakafurahia ushindi huo wa goli alilolifunga Stephane Aziz Ki, lakini bado kabumbu ikaendelea kuwa ya moto. Yote haya ni mambo ya kocha Gamondi ambayo ameweza kuyafanya, ambayo ameweza kuwapanga wachezaji wa Yanga waweze kuyafanya. Bado kabumbu ikaendelea kuwa ya moto, tukaona Max Nzengeli, mzee wa Kunzengeli Nzengeli, alinzengelea pia akazingelea boksi la Simba Sports Club akafunga goli la kibabe, tena goli la kibabe kwelikweli. Yanga kana jumla magoli matatu, Simba Sports Club akawa nyuma ya goli moja tu, ameshinda goli moja ya Yanga, wakanaongoza jumla magoli matatu. Bado kabumbu ikaendelea kwenye moto. Yote haya ni mambo na kazi kubwa za kocha Gamondi, kocha mwenye uwezo wa hali ya juu, mwenye uzoefu wa hali ya juu. Kabumbu ikaendelea kwenye moto kwelikweli. Tukamwona tena yule mzee wa Nzengeli, Max Nzengeli, ambapo alikamata tena mpira bila kuremba, akasogea mbele, akamchungulia Aishi Manula, akampelekea nyuklia bonge la kombora la kibabe kwelikweli, akafunga goli lingine la kibabe kipindi hicho cha pili, goli la kibabe kwelikweli. Mpaka hapo Yanga wakawa na jumla ya magoli manne, bado huko Simba wakawa nyuma wakiwa na goli moja tu, goli la kibabe kabisa. Max Nzengeli, mzee wa Nzengeli, akazitikisa nyavu za Simba Sports Club mara mbili mfululizo kwa kuwafunga magoli mawili ya kibabe. Kazi hii ni kazi ya Gamondi, kazi ni kazi ya Gamondi, kazi kubwa ameifanya na mwendo ameumaliza kwelikweli. Kabumbu bado ikaendelea kwenye moto, Simba wakazidi kupoteana, Simba wakazidi kupoteana, Yanga wakazidi kumiliki kabumbu na mechi walikuwa wanahitaji. Kwanza wana hasira, wanalipa kisasi, walifungwa na EF kichapo cha goli 2-1, wakawa wanazidi kulipa kisasi mbele ya Simba Sports Club. Bado kabumbu ikaendelea kwenye moto baada ya Simba kupelekewa moto wa nguvu, hatimaye wakacheza faulo, na baada ya kucheza ile faulo tukaona Yanga wakapewa penalty bila kuremba, akapewa Pacome Zouzoua ambaye ni mchezaji ambaye alitengeneza nafasi nyingi na pia alitengeneza magoli mengi katika siku hiyo ya tarehe 5, mechi ambayo ilichezeka tarehe 5 siku hiyo ambapo tunaona Pacome Zouzoua alitengeneza nafasi nyingi. Pacome Zouzoua alitengeneza nafasi nyingi, yeye ndiye aliyepewa penalty hiyo ili aweze kuicheza baada ya Simba Sports Club kucheza faulo. Pacome Zouzoua alicheza penalty hiyo hapo, kisha bila kuremba wala bila kupoteza akampoteza Aishi Manula, na kisha Pacome Zouzoua akafunga goli la kibabe kupitia penalty hiyo ya kibabe kweli kweli. Hatimaye wananchi Yanga wakawa wametangulia mbele kwa magoli matano ya kibabe ambayo wamemfunga mpinzani wao Simba Sports Club. Simba nyuma wakiwa wameshinda goli moja tu, Yanga mbele magoli matano. Yote ni kazi kubwa ya kocha Gamondi, kocha mwenye kiwango cha hali ya juu, kocha wa kimataifa, kocha mwenye uwezo wa hali ya juu. Ameshikisha adabu Simba kwa kuwazibu kichapo cha magoli 5-1. Ni aibu kubwa, lakini ndio hivyo, mchezo wa mpira hauna adabu, na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa kidogo tu mwenzako anakuadhibu na anakushinda na anaibuka na ushindi wa nguvu. Hata Ahmed Ally katika maongezi yake kwenye interview na waandishi wa habari alisema kwamba anaenda kucheza na wapinzani wagumu, wapinzani ambao wamekamilika kila idara, wamekamilika 100%, wana viwango vya hali ya juu, ni wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo tunaenda kucheza na mechi ngumu ambaye mpinzani wetu amekamilika kila idara. Na hatimaye maneno Ahmed Ally aliyoyazungumza yamekuwa hivyo hivyo kama alivyozungumza, na hatimaye tunaona kweli bwana, Simba wamefungwa, lakini Yanga wameibuka na ushindi wa nguvu. Lakini pia Ahmed Ally kwa mbwembwe zake alisema kwamba anamkaribisha Gamondi huko Bunju akaangalia mazoezi ya Simba Sports Club wanayofanya. Kumbe kufanya hivyo amefanya kosa Gamondi alivyokuwa akihudhuria kwenye mazoezi ya Simba, lakini pia kwenye mechi za Simba dhidi ya mechi mbalimbali, hata katika mechi ya Simba dhidi ya EF, Gamondi alikuwepo, alikuwa akiwachunguza vizuri Simba Sports Club, akiangalia ubora wao uko wapi na udhaifu wao uko wapi, na hatimaye ameweza kutambua ubora wao uko wapi na udhaifu wao uko wapi, na hatimaye mpaka amefanikiwa kuwazibu kichapo cha nguvu kweli kweli na kuvunja rekodi ambayo haitokuja kufutika hata siku moja. Kichapo cha magoli 5-1 ni kichapo cha hali ya juu, ni kipigo kikubwa kweli kweli kwa mechi kubwa kama Simba kufungwa magoli 5-1 ni kichapo kikubwa ambacho hakitokuja kusahaulika. Ni rekodi kubwa ambayo Gamondi ameweza kuifanya katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Gamondi tokea aanze kuitumikia klabu ya wananchi Young African ndo kwa mara yake ya kwanza kuvunja rekodi kubwa, licha kwamba amevunja rekodi katika timu zingine, lakini hii ni rekodi kubwa kwa kuwafunga watani wake, watani wa jadi, kwa kuwafunga watani wake katika mechi ya dabi ya Kariakoo, kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu na mechi kubwa ambayo ilikuwa ikifuatiliwa na watu wengi sana Tanzania na mpaka barani Afrika, kwa sababu Sababu Simba na Yanga ukizungumzia timu hizi ni timu mbili pinzani na ni timu kubwa sana barani Afrika zenye viwango vyake vya hali ya juu. Kwa hiyo kocha Gamondi amevunja rekodi kubwa kwa kuweza kuwazibu Simba Sports Club kwa kuwafunga magoli 5-1, na mpaka sasa Gamondi ameweka rekodi kwamba yeye ni kocha bora mwenye kiwango cha hali ya juu. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama huja subscribe ni kusitu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu. Rangu jina naitwa Official Sam, lakini unaweza kunifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, na hii ni Sam Media Online TV.